Mbele yetu ni Mikoi Kisugu, anatoa kisu, anatoa miwani. Simba 2 Azam 2, matokeo ambayo kwa namna moja ama nyingine yanaweza kuwa yanafifisha ile ndoto yao ya kuelekea kwenye ubingwa. Maana yake ni kwamba wakipata matokeo tarehe 1 dhidi ya Coastal Union watakuwa wamebakisha alama 1 dhidi ya Yanga, kati tarehe 8 sasa itawalazimu Simba kumpasua Yanga hapa hapa ili warudishe matumaini yao ya ubingwa. Mikoi, nini leo kimepungua kwenye mapishi ya klabu ya Simba kiasi kwamba mmeshindwa kulamba alama 3 hapa?
Hakuna kilichopungua.
Sare manake
Kilichotokea ni moja ya matokeo ya mchezo wa mpira wa miguu. Filimbi ya mwamuzi ya mwisho itakapokwenda kupulizwa, kilichotokea lazima mkubaliane nacho. Maana yake kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna kusuruhu. Kwa hiyo moja kilichotokea ni moja ya matokeo ya mchezo wa mpira wa miguu. Sisi kama mashabiki wa Simba tumepokea haya matokeo, kimsingi tunakubaliana nayo. Mechi hii tayari tushaondoa katika mawazo yetu, tunajipanga kwa mechi ijayo dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Naamini itakuwa tarehe 1 kule Arusha. Kimsingi ni moja ya matokeo ya mpira yametokea, tumeyakubali, hatuta continue, mapambano bado yanaendelea.
Sare hii inafanya sasa alama ziwe pungufu kidogo. Nyinyi na wenzenu mpaka sasa mmepitwa alama ambazo zinafika 4. Mkishinda tarehe 1 na baki alama 1, tarehe 8 mnao nyinyi kwa nyinyi. Haitoi picha mbaya kuelekea safari yenu ubingwa?
Haitoi picha mbaya. Ligi ni marathon. Leo ni mchezo namba 20, sisi tunacheza mchezo wa 20. Maana yake sisi tumebakia zaidi ya mechi 10, kuna wengine wamebakia mechi 9 mbele. Ligi ni marathon, Sheikh. Leo hii mwandishi, nikikuuliza swali nikikupa ofa huwezi kulijibu hapa.
Niulize.
Nani bingwa ligi NBC?
Tunasubiri msimu uishe.
Sasa kama unasubiri ni mimi, kwa nini unaniuliza kati ya kuwa unajua bingwa bado unaendelea kusubiri?
Dalili ya mvua ni mawingu.
Nasema hivi, kuna muda mwingine mawingu yanaweza akawepo lakini mvua isinyeshe. Achana na misemo ambayo imepita nini?
Tayari imenyesha leo. Tayari imenyesha leo hapa.
Imepita na wakati.
Sare hii Mikoi.
Isike. Football ni mchezo wa wazi.
Na mmepata sare wazi leo.
Nani bingwa wa NBC?
Bado mapema.
Basi tuvute subira.
Lakini ghafla bin vupu sasa hivi alama zinaanza kuwakataa nyinyi taratibu, lakini sio ninavyosema mimi.
Unavyosema wewe, mawazo yako na mtangoja Isike. Mimi binafsi naheshimu mtazamo wako. Mimi binafsi naheshimu mawazo yako, lakini usitaki kulazimisha mawazo yako yaingie kwenye kichwa changu. Mimi ninachojua bingwa ligi NBC bado. Ligi ni marathon, mbele zimebakia zaidi ya mechi 8 mpaka 9, wengine na mechi 10. Na mbua mbaya zaidi au nzuri zaidi, huyo ambaye unazungumzia anaongoza, sisi na wao hatujafanyaje?
Yanga
Hatujakutana. Ila salamu ndogo tunakupa ambacho wewe ndicho ambacho unachokitaka. Nenda kawaambie sisi sio vilima, sisi ni people.
Tarehe 8 mtakutana 2-2
Yes. Mpira
usiku.
tumepata matokeo 2-2, moja ya timu bora katika ligi ya NBC.
Nimetoka kuzungumza na Mo hapa, ananiambia back pass zimekuwa nyingi sana.
Mo
Simba imekuwa kama timu underdog leo. Yaani wao ndo wanapoteza muda.
hapo unazungumza na nani? Hapo unazungumza na nani?
Na Mikoi Kisugu.
Mimi nafikiri ningekuona niuliza mimi maswali ingekuwa vizuri zaidi.
Nakuuliza wewe, back pass zimekuwa nyingi leo, nini tatizo?
Mimi nakusihi sana usilete mawazo ya mtu kwangu.
Nakuuliza wewe Mikoi Kisugu, back pass zimekuwa nyingi leo.
Nani aliyewaambia wapige back pass?
Nakuuliza wewe mwana Simba, mimi mgeni.
Unaniuliza mimi wakati ndio unaona back pass?
Maana wana Simba zako wanaongea.
Nani?
Wana Simba wenzio, mashabiki wa klabu ya Simba hawajafurahishwa na namna ambavyo Fadlu na sare.
Sawa, wapongeze kwa mawazo yao na mitazamo yao wao. Mimi nimefurahishwa. Ndio ni moja matokeo ya mpira wa miguu. Wewe unataka mimi ningeshika panga leo ningewapiga watu kwa nini nimepata suluhu?
Nataka uniambie sasa kiwango cha Elie Mpanzu.
Sio kiwango cha Mpanzu, wachezaji wote wa Simba wamecheza vizuri.
Wewe unanipongea na mawazo yangu.
Wote wana kiwango bora. Na ndio maana ubora wao,
Mpanzu kafunga goli leo, Mpanzu kafunga goli la kwanza leo.
wakawepo ndani ya nini? Ndani ya Simba. Mimi naamini kila mchezaji ni bora na kila mchezaji amecheza katika uwezo mkubwa, lakini siku zote tunaamini kuna jitihada na kuna kudra. Jitihada inakuwa mwanadamu, kudra inakuwa ya nani? Mungu anamalizia na maneno yake machache tu, anasema kheri minallah, shari minallah. Jambo la kheri linakuwa la kwake na jambo baya linakuwa la kwake. Wewe unakubali kwenye kudra?
Shehe, wote wanakuwa na Mungu tena.
Unakubali kwenye kudra?
Hamna sasa kubali hapa.
Basi kudra imefanya maamuzi Simba na Azam 1-1, 2-2.
2-2. Hizi ni kudra leo hapa. Lakini juhudi za Simba zimekataa.
Juhudi imefanyika, wachezaji wamepambana, wametoa jasho na damu, na ndio maana sisi mashabiki tunaendelea kuwapa nini? Kuwapa support wachezaji wetu.
Magoli mawili ya Simba leo yamefungwa na Elie Mpanzu na Hamza, si ndio? Si ndivyo? Nataka uniambie kiwango ulichokiona cha Elie Mpanzu.
Nimesema viwango vya Simba vyote nimeviona, wachezaji wao ni wana viwango bora. Na moja ubora wao, na ndio maana wakawepo katika moja ya timu ya Simba tumewasajili. Mi kwangu si Elie Mpanzu, kwangu wachezaji wote wa Simba wamecheza vizuri.
Nataka kuniambia kitu kingine kwa namna unavyomtazama Arajiga leo kama mwamuzi wa katikati. Tumepita kwenye eka eka nyingi za waamuzi hapa. Kiwango chake ulivyokitazama au naye pia ni sehemu ya klabu ya Simba?
Sheria namba 5 inampa mamlaka Ndaruhige ndio mwamuzi wa mwisho kwenye pichi. Na kile ambacho inawezekana alichokiamua ndicho ambacho alifanyaje, alichosomea. Mwandishi wewe umeonaje? Amefanya vizuri au kufanya vizuri?
Swali langu tena, mimi swali la kuuliza wewe unauliza mimi tena, mbona kuna biashara chakula changu?
Kwa mujibu wa taratibu nilichokiona mimi, yeye ndio amepewa mamlaka.
Umeridhika?
Endapo nilizike, nisirizike, yeye maamuzi ndio ameshafanyaje? Chochote ambacho alichoamua Ndaruhige mimi naweza kwenda kukibadilisha. Waandishi usaidieni mpira, acheni ngenga.
Saa hizi
Shida yenu waandishi, kinachofanyika mnakiona, lakini mnamsubiri Kisugu afanyeje? Aseme. Sasa kama mnasubiri mimi niseme, mimi sitafanyaje? Sitasema. Sasa mimi na wewe tushirikiane mpira wetu, tukubali winge wapi?
kwani kuna shida pale kwa mwamuzi mpaka nisaidie mpira?
Sikiliza, lete mic huku shekhe. Nani anaojua kati yangu mimi na wewe?
Lakini unaona unauliza maswali.
Unapohoji nani anatakiwa atoe majibu?
Unaona unauliza mimi maswali.
Mimi. Mpeni ongea.
Mikoi, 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 brother, hebu mwache, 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 mwache.
Interview ya kwangu. Interview ya kwangu.
Basi, basi, ameondoka, mwache.
Interview ya kwangu.
Sawa. Sawa, tuko kwa mwamuzi hapa, kiwango chako.
Ate kuna tofauti kubwa sana. Mimi siwezi kuishi maisha ya kenge.
Maisha yake yakoje tena? Mbona mapya haya?
Kenge anaishi kwenye bahari. Mvua ikinyesha anarudi tena kwenye nini? Anakimbilia kwenye maji. Siwezi kushirikiana nao watu. Moja sababu mpira umevamiwa. Wauza bodaboda wameshakuwa wataalamu na wao wanakaa kwenye mic wafanyaje, wanaongea. Usije kunishirikisha mimi nauza bodaboda na waendesha bodaboda. Na ndio maana mimi nikaondoka nikawapisha wauza bodaboda wafanyaje?
Sawa, sawa.
Waongee.
Basi tulikuwa tunaongea,
Kama una shida kuongea nao, wape ya time brother.
amekuja, mimi sijamtafuta, amekuja hapa kwenye interview yako.
Muondoe.
Inawezekana nakukubali, inawezekana wewe ushakuwa star nakukubali.
Muondoe shehe. Muondoe.
Sawa, kaondoka muungwana sana. Muungwana. Tulikuwa tunazungumza kuhusu uamuzi na wewe ukasema kwamba kwako wewe mwamuzi ndo ana maamuzi ya kila kitu, haina shida. Na kwa namna unavyotazama sasa mbio za kuelekea tarehe 8, nini ambacho unakiona?
Mwandishi, ukitoka moja unaenda ngapi?
Mbie.
Kwa nini unatoka leo tarehe 24 mechi imekwisha? Unajua Simba na tarehe 1 na Coastal Union. Unaruka ya Coast unakwenda tarehe 8.
Ushaizungumza Coast hapa au unasahau? Umeniambia mchezo unafuata wa Simba ni tarehe 1.
Focus ya wana Simba. Focus ya wana Simba. Target ya wana Simba. Kwanza kuhakikisha unakwenda kumaliza mechi na nani? Na Coastal Union.
Na Costa.
Tukimaliza na Coastal Union ndio tunaangalia mbele nani anakuja. Wewe nenda kawaambie sisi sio vilima. Sisi ni people, tutakutana.
Tarehe 8 mtakutana, si ndio?
Ukitaka kufa usiseme mbele ya watoto wako mimi natamani kufa. Sumu ipo, nunua kaa barabarani gari kugonge ufe.
Bwana poa, shukrani sana.
Asante, nami niwashukuru sana waandishi wa habari.
Na leo tunaona namna ambavyo uwanja umependeza. Mashabiki wa Simba mmekuja, lakini na mashabiki wa timu nyingine pia leo walikuwepo hapa. Namna ambavyo Simba inavutia kiasi kwamba hata mashabiki wa timu nyingine na wao wanashiriki.
Siku zote kwenye mpira wa kweli unakusanya watu wa kweli.
Halo we. Hivi kumbe unakusanya
Kwenye mpira wa kweli unakusanya watu wa kweli. Watu wa mpira leo lazima waje kuja kushuhudia mpira unachezwa.
watu wa mpira.
Na ndio maana mpira umekwenda kuamua ndani ya dakika 90, hakuna mbabe. Kwa sababu pale hakuna boshen, pale kuna uasilia.
Na wamesema hawajapigwa. Wengi wamesema bana hawajafinywa, na wamewashukuru watu wa Simba kwamba mko fair sana.
Hawezi kupigwa fubo mpira. Naamini chukua nafasi hii nipongeze sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimpongeze sana mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mpira Simba na Yanga ni tunu la taifa hili. Siamini kwamba Simba na Yanga ni wagomvi. Mpira umekuja kutukutanisha, tuongee, tucheke, tufanyeje? Tufurahi. Sababu ya kuwapiga watu hatuna sababu ya kuwapiga. Wamekuja kwenye burudani, burudani wameiona, wameondoka salama. Hii maana yake ndio tunaonyesha ukubwa wa Simba.
Bwana Feisal umemuona?
Mchezaji mzuri, namappreciate kila siku kitu ambacho anachokifanya. Lakini naye kavaa jezi, umeona? Umeona kavaa jezi?
Nimeona.
Namba ngapi? Asante na washukuru sana.
Bwana poa sana.